Wasiwasi.
Sasa kuna challenge imetolewa soko na nikajua niko safe.
Okay.
But ijachukua muda mrefu, is barely 2 weeks.
Okay.
By the way, I'm newly wedded.
Okay.
Nilifanya wedding. Kaenda honeymoon. So for one week.
Okay.
Yeah, so from there now barely one week after kutoka honeymoon. So bro, mi niko newly wedded, niko na my lovely wife. By the bibi yangu mimi nampenda sana.
Okay.
But for the past one week since tutoke tu honeymoon, amechange, behavior zake zimechange sana, vitu mingi zimechange sana very drastically. Amechange kabisa tabia zake, vile anajiconduct, hata kuvaa mavazi yake, hata avae kama mwanamke yule ambaye ameoleka, hata amechange vitu huko, ameweka sijui vitu gani kwa mdomo, yani she's really changed kabisa. Wait, what is this? Wait, who is this? Wait, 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 kuja, wait, ngoja. Who is this? Wait.
Bro, tulia, tulia.
My dear.
Nini hizi tunaongea sasa? Sio ni caretaker.
What are you doing with it?
Gari yangu imeharibika babe. Unakuanga always busy. Nilipigia caretaker kuja nipelekee kwa mechanic. Babe, listen, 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 listen. I know. Tusikie babe, sikia. Wewe tulienda honeymoon, hata huku nipea time enough.
Kindly don't babe me.
Tumeenda one week.
What is this? Angalia. Nini hizi sasa? Nini hizi? What are this? What are this?
Babe, I can explain. Listen.
Ana msifanye ni kwa gari.
Madam. Mimi ama mi ni leave niende wapi? Guy. Madam. Huyu ni mlevi ni nini? Madam. Hii ni kufaint tu.
Karibu hii mambo yote sasa hivi bwanangu ameniblock, hataki kunisikia, hata simu zangu achukui, familia yake hataki hata kwanza, especially mamake, hata hataki kunisikia.
So
Na the same same way na kwetu, hata wasai watu wetu hawataki kuniona. The only option ilikuwa nayo ni kupigia caretaker wangu.
Caretaker
So mimi vile nilipigia caretaker, caretaker akakuja.
Akajitokeza. Akafika akafungua gari.
So hizo harakati za caretaker amefika hata hajakaa, oh, amevaa shati ya white anataka kutoa shati aingie chini ya gari atengeneze gari. Pa, ndo aje. Do what you can do. What I want is my husband back and my family back and my house back. Please babe, my love, please kuja tu tuongee. Mimi hadi sina kitu ya kusema kwa zenyewe sasa naumia tu.
Hi guys, welcome to True K TV. Tunasemanga shukran tukianza pia na tukimalizia. Tumepigiwa simu juu jana, ilikuwa jana ndio ulikuwa unapiga simu, si ndio?
Yeah.
Na this is our client of today. Na tumetembea tumefika kwake na yeye mwenyewe atatuambia tuko wapi na ametuitia nini. Karibu Madam Kelly. Umepoa?
Siwezi poa kitu.
Mbona huwezi poa?
Mbona ni poa na niko already in heart?
Kwanza tu hivi kuja hivi tukajipata kwa nyumba.
Vitu zingine ni personal.
Ni personal naelewa.
Enda pole pole nikupeleke pole pole.
Aya, tuambie.
Okay, Mr. Kito, welcome.
So after kutoroka kwa bwanako ukasema ukuje ukae.
We, shut up. Ongea nini?
Oh, sorry.
In a good way.
Sorry. Pole. So after ile happen, bwanako anasema nini? Ama umetuita sasa leo kutuambia nini? Kutuambia ukweli that you have been cheating.
Nyinyi ndio umeharibu hii mambo yote. Sasa hivi bwanangu ameniblock, hataki kunisikia, hata simu zangu achukui, familia yake hataki hata kwanza, especially mamake, hata hataki kunisikia.
So
Na the same same way na kwetu, hata wasai watu wetu hawataki kuniona. So mimi sijui hata nitaenda wapi.
Lakini Madam Kelly, si ungesema tu hiyo siku ukweli, useme that unajua sometimes ukiambia mtu, ulisema ni nini yenu ilikuwa imemaliza how long? 2 weeks ama 3 weeks?
Tumefanya marriage 2 weeks ago.
Au mkaenda honeymoon?
Yeah, honeymoon tukaenda for one week.
For one week?
'Cause my sijui anaitwa nani sahi.
So you was expecting, nasikia you was expecting that ikuwe 2 weeks. Mzaka kupeleka one week. So What was the problem ndo sasa wewe ujipate kwenye tuliwapata?
Na hizo busy kazi zake hapa.
Unaweza tu tuelezea what happened?
Okay, mi nilikuwa nimeenda out kidogo cause unaona sahii niko pregnant. So mi nilikuwa nimeenda kutake walk kidogo, so unaona mi niko na gari yangu by the way yenye alienda. So already ulishaona alishachukua hadi funguo sasa hii.
Hiyo gari yeye alituambia gari ilikuwa yake. Hiyo Harrier ilikuwa yake.
No, that was my car.
Sasa nani anaongea ukweli?
No, hiyo ni gari yangu alinibaia. Si yeye alikuja mguu alinipata kwa gari.
Gari ni yako.
How come gari ni yake na gari ni yangu?
Gari ni yako.
Eh, si kila mtu ako na gari yake.
Sawa, tuambie.
Wewe.
Then
Then what?
Okay, so tuelezee, alafu nikwambie kuli happen aje, alafu mlijipata hapo aje, ndio ulikuwa unanielezea sasa.
Okay, so mimi vile nilikuwa nimeenda out, gari yangu ikaharibika. So I have to find some men wakanisukumia gari mpaka place mlitupata, cause gari ilikataa kurestart kabisa kabisa. I was stranded kabisa kwa barabara. So mimi the only option nilikuwa nayo ni kupigia caretaker wangu. So mimi vile nilipigia caretaker, caretaker akakuja.
Akajitokeza. Kafika akafungua gari.
So hizo harakati za caretaker amefika hata hajakaa, oh, amevaa shati ya white anataka kutoa shati aingie chini ya gari atengeneze gari, pa ndo je.
Lakini unakumbuka mimi nilikuwa hapo. Nani alikuwa kwa kamera?
It's you, of course.
I was the one, si ndio? Sisi hatukuona ati caretaker alikuwa chini ya gari. Caretaker alikuwa ndani ya gari.
Sijasema alikuwa chini ya gari.
Sasa venye mimi niliona. Na first time tulikam ulikuwa umemlalia. Ukasema si tuko Mko busy, you are busy.
busy.
So mlikuwa mnatengeneza gari ama mnatengenezana?
Kutengenezana in which way?
Juu
Kwani unatumia language inakaa aje hapa?
ulisema alikuja akatoa shati akaingia chini ya gari, that is under the car, huko chini. Lakini alipatikana ndani. Wewe ndio sasa
Wewe hebu nyamaza wewe. Jua hakuna kitu unajua. Mimi kitu najua ni ati Jay ndiye alikuja. Hata kama ulikuwa cameraman, you saw nothing. Sawa sawa.
Okay, so ulikuwa unataka aje? Si tumekuja as one.
We, mimi nataka Jay akuja hapa na bwanangu aletwe hapa juu Jay ndiye ameharibu mambo zote.
True K TV.
Jay nitarudisha bado hii familia.
So what unataka bwanako?
Nataka bwanangu.
You mean that hamjaongea na bwanako?
Sasa tuongea na yeye tena ameniblock na hata nilienda hadi huko kwa nyumba ameambia mpaka watchman asinifungulie gate.
We. So ulikuwa unataka si tumuite ama?
Me do what you can do. What I want is my husband back and my family back and my house back.
Oh, so
Mi life nakaa hapa na niko pregnant.
So uamuzi wako unataka mrudiane ama unataka
Ah, we shona mdomo. We kuulize wewe mtu wewe mwenye sijui nikitoa uko na bibi.
Kuwa na
Juu unaonekana washughulika na familia za wengine kuliko venye uko concerned.
Kuwa na bibi.
Niko serious na ukicheza unajua mimi naekeleanga mtu kofi.
Okay. Kuwa na bibi, that is my personal life.
The same same way this is my personal.
Lakini uli display out. Uli display
Ni ndio mlikuja kuharibu ndoa yangu. Otherwise kila kitu ilikuwa inaenda soft soft.
Unaona? Nikuulize, Since before ulikuwa umeituona?
Wapi?
Ni vizuri. Ulikuwa umeituona.
Siwajui hata.
But hiyo siku ulituona, si ndio? Na tulikuja hadi penye huko. Kumaanisha kuna mtu alituleta na mtu alituleta ni bwana.
Mlikuja kama soja. I can remember James wa Jay alisema yeye ni security.
That was just the trick kujua wewe unafanya nini na unafanya nini na nani hapo ndani. Jua tungekuja tukisema oh, sisi tumekuja, bwana yako ametutuma, sisi ni watu fulani tukuangalie uko na nani. Hapana, tulikuwa tunataka kujua ukweli, what is going on in the car.
And after finding out
Sasa tukajua you are there just with a man.
Cheating.
Cheating. Hata Unanisaidia kusema cheating.
Do I look like cheating?
You know that you Cheating.
Do I look like cheating?
Mimi Kelly ukinipiga walai. Don't try this. Mimi nimekuja tusaidiane.
Wewe.
Wewe. Nafikiria mimi ni bwanako.
Na usikae ni kama unaongea ufucking, sawa?
Sikia, Kelly, ngoja.
Usiongee vibaya. Sawa sawa?
Sitaongea vibaya.
Wewe.
Sitaongea vibaya.
So naona nakwambia Jay ndiye anafaa kuwa hapa, si wewe. Wewe ni kisirani tupu, hata sijui umeokotwa wapi wewe.
Sasa Kelly, umetuita tusaidiane.
Ah, ninajua jina langu ni Kelly. Enda straight to the point. Mimi pigia bwana yangu akuje kwa set.
Sasa unataka nimpigie ukinionyesha madharau hivi?
Are you my husband or are you my caretaker?
Ni venye tu niko kazi. Bure mimi singempigia simu.
Haya, sasa juu hapa na mimi ndo nimekuita na mimi ndo nilipiga simu, mpigie simu akuje hapa tuongee na yeye.
Sikia, hii ndio imenileta.
Juu sasa hata sister yangu mwenyewe ashachokeshwa na mimi.
It's okay.
It's okay wewe unalala kwako vizuri unakula, mimi sasa sikuli na silali vizuri wewe.
Fanya hivi, niwekee hapa namba nimpigie, hakuna haja tupingane. Mimi ukubali kila kitu. Weka hapo namba.
Mpigie since mimi achukui zangu. You better call him.
Lakini sometimes mtu husema ukweli. Mtu aambie mtu wake.
Call.
Sometimes mtu aambie mtu wake nilicheat. Unaona? Ama bwanangu tukae chini tuelewane after all this, eh? Kiza wewe mwenyewe ndo unaleta hii mambo yote alafu hutaki kusema ukweli.
Wewe acha story mingi, call my husband.
Alafu unajifanya venye wewe ni mkali.
Pigia bwanangu. Pigia bwana yangu.
Sioni ikiingia.
Yaani nyinyi siku hizi mmekuwa kazi ni kuharibu ndoa za watu, kuharibu ndoa za watu.
Director, Simu yangu ni kama haingii juu naona iko ni kama iko blocked, inajikata yenyewe.
Labda pia nyinyi mmeblokiwa. Line busy pia ushablokiwa.
Pigie na private.
Na private.
Ooh.
Sipendi kupigia mtu na private.
My friend. Yaani mimi msichana mrembo hivyo amefanya mpaka harusi naharibiwa mboma.
Lakini wewe mwenyewe unaharibu harusi yako, si
Kiaje? Harusi ishafanyika, ishafanyika. Kenye nataka ni We.
Basi wewe ndio unaharibu ndoa yako basi. Ndoa ya wiki 3.
Wewe.
Acha nikwambie.
Unajua mimi ni kisirani.
Ndoa ya wiki 3.
Nyamaza. Wewe umeoa miaka ngapi? Hata ndio inakaa ndio unaanza kudate.
Mimi nikiona naweza anza kucheat siwezi oa mapema.
Ah! Kwa hivyo pia una cheatingi.
Si nikiona sijakuwa ready, Nikiona sijakuwa ready kuoa hakuna haja nioe.
Naweza taka hata kujua bibi yako sana wewe. Wewe. Naweza taka kumeet your wife.
Nikijua nitacheat.
But mimi si cheat.
Acha nimcall nione. Though ina
Nimesema si cheat.
Ni kama sikiza, ni kama ameniblock.
Nimesema si cheat.
Sasa nani amesema umecheat? Unajua umeniita hapa na unaniharass.
Aya, ambia basi director wako apigie bwanangu simu.
Uliteka advantage nifika hapo anze kuniharass ama?
Ah, hapa hakuna security, I can do what I want.
Ama tuzime kamera.
Ah, usizime kamera. Lakini si poa venye unafanya.
Si poa juu ya nini? Nyinyi venye mliniharass mkaniaibisha mpaka kwa kila mtu alikuwa aniangalia. Did you care? Did you care?
Naweza sema wewe mwenyewe umpigie.
Naweza mpigia pia.
Sawa, mpigie basi.
Director, give me my phone.
Si unasema ashike simu yako, mpigie.
God, what is this?
Sasa unaniharass na mimi ndo naafu kukupigia simu.
Hebu nyamaza sasa hivi, tujue ati kitu inaendelea.
Nimenyamaza, wacha tu nikufanyie kwa sababu ni kazi na nimetumwa. Ingekuwa ati singetumwa. Lakini ningekwambia wewe mwenyewe. Sasa nikimpigia nimwambie akuje. Ama nimwambie nataka tukuongea kwa simu.
Just call my husband. Mpigie tu akuje hapa.
Juu nione kama atashika na hii juu nimejaribu kucall ashiki. Haingii. But acha nikwambie sometimes hata Kelly kama wewe ni mharsh, try to be that mtu wa yani yani
Hebu nyamaza.
It's okay.
God. Yaani sikujua mambo itageuka ikuwe hivi.
Ameshika, ameshika.
I have messed up.
Hello? Ngoja ameshika.
Yes, hello.
Eh, ni aje?
Salama sana.
Ah, ni aje Mr. Doctor?
Nashukuru sana ndugu yangu.
Uko salama?
Kabisa.
Hope unajua mwenye anakupigia simu.
Eh, simu nimeona.
Bro, unaendeleaje?
Kito.
Eh, ni Kito. Unaendeleaje kwa sasa?
Ni la salama?
Aha.
Eh, shughuli tu biashara, kazi, shughuli hapa na pale. Eh, though challenges za ndoa vile zinahappen hivyo, lakini maisha inasonga mbele polepole tu.
Eh, mumeongea na madamu wako?
Ah, mazee, I was disappointed, alini disappoint vibaya na bado nilikuwa nimekasirika, hatujaongea bado. No talked.
Oh, haina shida. But nilikuwa nakuomba.
Yes, please.
Kuna mahali niko naye na alikuwa anataka kukuona kidogo. Even if you feel disappointed, sijui kama unaweza create time muone tu anaweza ongea nini.
Ati mko naye?
E, alikuwa ameniita mahali tukapiga naye story, lakini ananiambia lengo kuu anataka kukuongelesha. So sijui kama unaweza jaribu ufike penye tuko, kama nitakuwekea location.
Nipe niongee na yeye.
Ndio hiyo, ongea naye tuone.
Ah, this lady is disappointing me so much.
Hello.
Yes, please.
Babe, please ukuje tu tuongee hizi story ziishe.
Ah, ulinidisappoint sana, ulini heartbreak vibaya sana.
Babe, achana na story imepita. Wewe ukuje tuongee tusort vitu zetu. Please. Imagine babe, I'm pregnant na sahi hadi sijui niseme aje. Please tu kuja.
Eh, unajua, yes, I have a joy ya mtoto. That's what I wanted, but
Hebu sasa imagine venye sahii tumeaibika. Tumefanya harusi 2 weeks ago na sahii hadi hatuko pamoja. Hiyo ni picha inakaaje sahii?
Eh, hata mi kwa job inani honda, hata kwa job wase wanashangaa na gate. Hata mi kwa job for sure siko fiti. Eh, kitu inanisumbua pia mimi.
Na sasa babe, si ukuje tuongee tusort hizi issue zetu ziishe. Please.
Okay. Ndio natokea job.
Uko wapi?
Okay, wacha Wacha nitakupinia location.
Location? Okay, please.
Ukuje usikie tu anataka kuambia nini, sawa?
So hivi location ndio natokea job, naweza pitia.
Sawa, haina shida ndugu yangu.
Okay, thanks so much.
Okay, thank you. Madam Kelly. Ndio huyo amekuja na wacha kitu ya kwanza acha kuwa na mahasira. Jua.
Ukiniangalia hivi vile nalia nakaa niko na hasira.
Si, lakini unanihara. Alafu naona nakusaidia.
Because niko in pain.
Na nakusaidia. Anyway, my people, tumeongea na maybe kuna kitu ya kumwambia pale before tukate kamera, kuna kitu ya kumwambia pale ama kuambia mtu yoyote pale. Unaweza tu angalia kamera ama unaweza muita babe. It's like this and this ukimwambianga. Tumalizie.
Please babe, my love, please kuja tu tuongee. Mimi hadi sina kitu ya kusema kwa zenyewe sasa naumia tu.
Naumia tu. Okay, our people, mimi nimesema shukran na hatuna lingine. Huenda tunaendelea kumalizia show. Na kama uko na kitu ya kushare, comment pale down, share anything you have, mpe piece of word kama ni nini watu na have kufanya hii show ndio tupate tumesaidia Kelly ama tumesaidia ule mwingine. Anasema yeye na bwanake hawajakuwa in a good condition since before it happened. Mimi nimesema asanteni sana na tukutane maybe bwana akifika. Thank you. Bye bye.